أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق.
Fihi dhulumatun hiyo أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق. يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت.
يجعلون
يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت.
صدق sawa kambanywe na kufungue. يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت.
يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت.
Hapana hurufi jirani kutoka mina sa waw waw na nun ina sifa moja, istifal zote na infitah, lakini sad kuna sifa mbili ambazo mutbaqa na musta'al. Tuko vizuri? Kwa hiyo yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim mina bado hajadhiri ikhfa nani istila mina ni kama mina sawa mina sawa sawa mina sawa'iqi mina sawa'iqi hadara al-maut.
يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت. والله محيط بالكافرين.
Tena
والله محيط بالكافرين.
yepesishe sauti katika wao wa wallahu wa wallahu wa wallahu muhitun bil kafirin. Wallahu wallahu.
والله محيط بالكافرين.
طيب
يكاد البرق يخطف أبصارهم.
tena
يكاد البرق يخطف أبصارهم.
يكاد البرق يخطف أبصارهم.
يكاد البرق يخطف أبصارهم. كلما أضاء لهم مشوا فيه. كلما أضاء لهم مشوا فيه.
Kwanza maana adha ni mada ambazo zina sifa moja. Moja ni jaiz munfasil na moja ni wajib al-muttasil. Wajib muttasil, jaiz munfasil katika nani riwaya ya Hafs anavuta ima nne au tano. Kullama adaa lahum mashaw fi, na usikie inatoka. Tayeb, kullama
كلما أضاء لهم
Mashau fi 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 fi, ya mwisho inaonyesha kama kuna kitu kina sakin. Kullama adaa lahum mashaw fi.
كلما أضاء لهم مشوا فيه. وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم.
Tena
وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم.
mada kinanijua mada
Naam. Madda. Sha.
shaa nyingine qamu walau shaa, hiyo qamu wala upo hamna mada tabii hapo. Wa idha adlama alaihim qamu walau shaa Allah.
وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم.
Angalia katika adlama hamza na dha, hamza haijaiba katika dha. Idha adlama, soma kwa utaratibu kisha jiangalie, maana jipeleleze. Hamza haijaiba sifa ya dha. Idha adlama wa idha adla, hiyo ni sakin. Adlama, adlama, siathiriki na dha, sababu dha musta'ila, hamza mustafid. Tayeb,
وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم. إن الله على كل شيء قدير.
tena
إن الله على كل شيء قدير.
kwani mwanzo kufika ulikuwa na mbele. طيب أرنا يا خبركم
Naam.
كاريزوكم مليزا
Ndio hapo.
malizia. طيب
Malizia mwisho.
hiyo mwisho ndio ile mwingine asli.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Tena
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
kati ya aini na wao na dal na wao. A'udhu a'udhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
طيب
Aya mbili.
احنا بين
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم.
haya kidogo. Najua kuna kitu kimoja, mtu akishaanza spidi ukaambia simama, Unaweza kujisikia kuvunjika. Sasa yule tungi msimamisha. Kisha vile. Haya, tunataka na nini? Bismillah. Tayeb.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم.
Tena
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم.
tazameni. Ya ayuha nnasu, ya ayuha nnasu, الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم. الناس.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم.
Haya, tazame athirika. Nifuateni kila kitu ninavyosoma, mwendo tu msifuate kidogo kihoni, lakini mdomo wangu fuateni. Ya ayuha nnasu, una kidogo changu kidogo changu. Annasu. Kwa nini? Kwa sababu kijibakia annasu, ikiwa aini nyepesi moja kwa moja mtu anajua kwamba umeua aini, unakwenda annasu budu. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم
طيب.
والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
من قبل، من قبلكم، من قبلكم، والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Sawa, lakini qaf hajaniridhisha. Min qa, min qa, qaf qi qu. Walladhina min قبلكم لعلكم تتقون.
والذين من قبلكم
قبل
والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Haya, sauti ya qalqala ni sauti ambayo haimili katika fatha wala kasra wala dhammi, bali ni sauti ya mitraka. Kwa hiyo ukisikia nyundo inagonga ukuta, inagonga bati, huwezi ukatilia nani, nasema ukatilia rabu kwamba ni ka au ki au ku. Kwa maana yake aqo, iqo, qab, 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 sio qaba wala qabu wala qabi. Walladhina min qabl, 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 walladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Unacho kikalamu? Kalamu unacho kile? Japo 51. طيب.
والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Mbele.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء. الذي جعل لكم الأرض فراشا.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء.
واللفظ في نظيره كمثله، يعني kama ilivyo mada wajibu muttasil na hii mada wajibu muttasil. Wasamaa binaa, zote haraka nne au tano, kwa tano tano au nne nne, kwa sababu wasomi wanatuambia ukianza kisomo chako basi unakisia mada. Ikiwa umeanza na mada wajibu muttasil haraka nne, kisomo chako chote kibaki nne nne mpaka mwisho. Ukiwa umeanza tano basi baki vipi? Tano tano mpaka mwisho. Ndio maana ya kauli ya Ibn Jazari kwamba wallafdhu fi nadhirihi kamithlihi, tamshi lote linakuja mfano basi ni vile vile ni mfano wake. Kwa hiyo binaa kama nne baki nne na kama tano baki tano. Tayeb.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء.
والسماء بناء، السماء بناء، وزن moja.
والسماء بناء.
Bado ongeza kidogo binaa.
والسماء بناء.
Sikia mimi. والسماء بناء، السماء بناء. Hapo zote mbili ziwe katika wazni mmoja. Tayeb.
والسماء بناء.
Tayeb.
وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Tena
وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات.
moja. Anza fa akhraja. Naam. Anza fa akhraja.
فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Vile vile haraka mbili haraka mbili. فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
من الثمرات رزقا لكم.
فأخرج pambanyoke kati ya z na s. Riz z. فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
فأخرجت فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Bado haijanikinaisha. Kama hamza fa kwanza inakuwa mustafila. Fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. طيب
فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Kamilisha.
فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
فلا تجعلوا.
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
فلا تجعلوا لله أن ukigusa ulimi inatoka an, hii mudhhar, nataka mukhfa, anda. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Isukume. Fala taj
فلا تجعلوا
sitaki isukume taj.
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Twende kipande hichi. Taj
تجي
fala taj
فلا تجي
fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun.
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Hasbu. Nyalo ijayo tunakuja aya hiyo tutakuja kuanzia inshallah. Tayeb. Kule tafungia hapa darasa yetu. Bado wasia wangu maneno ya nani? Imam Shafi. Sabartu hatta alima sabru anni sabartu. Nikujulishe subra usingizini yote sasa. Ilikuja subra umbile la farasi nilikimbia sana, ikanambia umesubiri. Kwa hiyo mwanzo mgumu, Allah inshallah atatufikisha. Wa ala niyatikum turzaqun. Kwa hiyo zile nia zetu Mwenyezi Mungu atafanya atatupa inshallah. Mwenyezi Mungu atatuongoza tutafikia mbele ya haki kubwa. Haya hakuna baba. Somo hili bana halina aibu. Ukiwa na aibu tu basi hufanikiwi, na kama utajisikia aibu, unaonaje mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala akakufufua uso wako na aibu? Kwa sababu mimi na wewe tu ukiandikiwa barua unakataa. Maana yake kama utaandikiwa barua halafu ukaambiwa soma hii barua, ikasoma sivyo ambavyo umeandika mwenyewe, unavimba na hutaki na kumshtaki hasa barua yangu ukaisoma sivyo. Kaifa maneno ya Mwenyezi Mungu? Kwanza tutie nia ya kuyapenda haya maneno, alafu ndipo Mwenyezi Mungu atatufungua. Tuko ndani ya ibada iliyokuwa kubwa, kwa sababu tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado kipenzi wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamtishia amani kupitia Qur'an. Mambo mengi mtume kaishiwa, lakini Qur'ani kamwambia Mwenyezi Mungu mtume wake, nakupa hichi kitabu hichi, ukija ukiongeza neno na kuua. Kama neno nani? Mwenyezi Mungu jamani, anaambia mtume maneno haya nakupa, ukija ukijitia kijineno kimoja tu mimi nakulia mbali, sikuone usoni pangu. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu Alwatin. Aya nyingine inakuja Jibril kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Jibril anasoma, Mtume alikuwa na pupa ya kupokea maneno yake. Jibril akamwambia, we la tuharrik bihi lisanaka litajala bi inna alaina jam'ahu wa Qur'an, tuachie wenyewe tukushanye na kukusomesha wewe. Fa idha qara'nahu fattabi' Qur'an, tunapokusomesha fuata vile vile kusomesha. Kwa hiyo usiwe na shaka, usiwe na shaka kabisa. Mtazungumzwa mengi, maana mtatolewa thamani, kama mashehe wazima wale, lakini hali wengi wenu mnajua udogo wangu. Mimi natoka hapa petu kwenda kusoma, sikufuata hili, nimekuja ziada tu. Basi Salmini ilikuwa hana safari anayoenda isipokuwa Bamanga yuko usoni pake. Nikisimama kwenye mashindano anakuja tu sasa, Bamanga kisha kuja hapa leo, hapa si mtu. Inafika kati na ulimi namba we sivyo. Oh, na tena mwalimu sasa ananigia. Sio oh kaka mwalimu. Kwa tukaenda alhamdulillah mpaka Mwenyezi Mungu ajalia tumebahatika. Kwa ni kitu ambacho kinahitaji hivyo. Halafu Imamu Suyuti anatuambia kwamba hatakuwa mfasiri wala msomi kama Qur'ani hajaijua njia zake. Kwa hiyo Qur'ani kwanza ni mwanzo. Ukienda kwenye nahau, hutaweza kwa mwanachuo na nahau bila kufichana kama huja na mjuzi wa nini wa Qur'ani, kwa sababu ukienda katika nahau wanakwambia sijui kuna kauli Basri, kuna kauli sijui wapi sijui Kufi, kuna kauli wapi hii Kufi sijui mu'tamadi, hii sijui dhaifu. Hebu nenda kwenye Qur'ani utaona. Tumewakamata watu madaktari na fani zao wanazungumza Qur'an, lakini kwa vile sio na fani wanakujikutia wako ovyo kabisa. Siku moja tufanye swali hatujasoma tena na ndani nje huko. Si watu wana haraka kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu yanataja mtu hamu nao pia hana. Ingekuja shehe tu hapa akasema jamani subirini kidogo, ingetoka nani? Shehe tu. Mbali sasa kusema mbunge wala mwakilishi wala si mwenyewe. Lakini kwa maneno ya Mwenyezi Mungu amekuwa na chuki na watu, mtu anasikia anasali haraka anasali nje mbio mbio asisikie Qur'an. Basi Mayahudi walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliwaambia watu wao, la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Waliambia Muhammad anasema nini? Hebu kaeni. Ukawa kaambia mfanyeni rafu. Wakapiga vifuu makofi. Mtume anaambia, anaonya watu, anaambia la tasma'u li hadha alquran, msisikie kabisa, walghaw fi, nafanyeni upuuzi kabisa. Maana yake wakapiga makofi vifuu ili asifanye la'allakum taghlibun, pale kumshinda nani? Muhammad. Penda maneno ya Mola wako mazuri, maneno ambayo ndio mwongozo wako, upate angalau kuwasikia. Lakini maajabu makubwa haya, twendeni tutafika. Kwa hiyo aka nilikuwa nasema nini? Hiyo kazi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aligomba juu ya kuongeza kitu katika Qur'an.
La ilaha illallah. Kuna siku moja alikuja daktari, tunasoma kama hivi, tulikuwa tunasoma na watoto wadogo wadogo, maana yake kusema wadogo miaka 7, 8, 6, Mwarabu wakati mwingine miaka 6, unacheza mpira kubwa sana anakuwa haraka. Kwa hiyo yule shekhe daktari akaja pale kuja kuweka muhadhara, akazungumzia aya inayozungumza rih na riyah. Akatwambia laiti aya hii ingelikuja riyah, basi ingekuja rih, ingekuwa adhabu hii moja kwa moja inaendelea. Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu kajalia hii aya imekuja rih, imekuja riyah. Basi kumaliza mazungumzo yake pale, katokea mtoto yule katika watoto wetu mdogo tu kabisa, sika miaka 7 au 8, kanua kidole akamwambia, kwani Sheikh, mbona riwaya fulani nasema hivi au si Qur'ani? Kasemaje? Hamjibu, utajibu nini? Hakuna cha kumjibu, kimya. Akaa kimya, akatulia macho hivi. Ibn Uthaymeen, shekhe mkubwa, alim mkubwa, kuna siku alingana tu akasema, jamani, mpaka sasa hivi hii Qur'ani yani tusomeni riwaya moja tu. Mambo ya kusoma sijui bi rabbin nas, bi rabbin nas, sijui qul a'udhu, qul a'udhu, sijui kufuwan ahad, kufuwan ahad, hii huu yote yaondoshwe, riwaya moja tu. Ulimwengu mzima ulimwambia rejea neno lako dakika 10 tu, sivyo tunakuja kupigana wewe, tunakuua hali ya kwamba ni murtad. Kwa sababu ukipiga harfi moja tu katika Qur'ani, elewa kwamba wewe ni kafir. Kwa sababu Qur'ani haikuja na mzaha kabisa. Ikiwa mtume katishiwa amani, mimi na wewe. Sasa angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosomesha Qur'ani, kuwasomesha masahaba, wakasomesha watu mpaka inafikia leo. Qur'ani sio kukaa na redio ukasema ufuate, bado hujafahamu. Qur'ani sio kukaa sijui na mtandao gani ukasema usikize, hakuna. Qur'ani inachukuliwa mdomo kwa mdomo. Kuna vitu vingine si vya kusikia, vya kufanya nini? Vya kuona. Kwa wasia wangu, tuko ndani ya haki, msiwe na wasiwasi wa lolote. Mwenyezi Mungu atatufikisha na inshallah tutapata fanikio ambalo tumekusudia. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.